Kwa mara nyingine tena nikukaribishe katika Viwanjani. Tumetoka kutazama suala zima la maendeleo ya michezo, hususan kwenye suala la kutolewa kwa mafunzo na watu wa Mobile Sports Agency, ndio tulikuwa tuko nao hapa. Lakini kwa wakati huu sasa twende tukaangalie mashindano miongoni mwa yale ambayo tunayataka yaendelee kuonekana katika Tanzania yetu ili soka lakini michezo yote iendelee kupata mafanikio. Niko na watu wa FREBU Cup. Unaifahamu FREBU Cup? Najua kwamba huifahamu. Sasa niko nao hapa, niko na Robert Buberwa, yeye ni mwenyekiti na mwanzilishi wa FREBU Cup. Pamoja naye niko naye Rogers Kadala ambaye ni mratibu wa mashindano. Elia Menard Nsemwa, yeye ni mdau wa michezo lakini pia ni sehemu ya wadhamini wa FREBU Cup. Karibuni sana studioni jamani.
Asante sana.
Karibuni sana katika Viwanjani.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Nianze na mwenyekiti Robert Buberwa. Kwanza kabisa ningependa kufahamu FREBU Cup ni nini haswa, ni mashindano yanahusisha nini, yanafanyika wapi?
Asante ndugu mtangazaji. FREBU Cup ni mashindano ya mpira wa miguu yanayoshirikisha timu 16. Mashindano haya yanafanyika Tabata Segerea katika uwanja wa Maluweluwe, tumezoea kuita uwanja wa Bernabeu. Yeah.
Naam.
Ndio.
Ni mashindano ambayo yanashirikisha timu 16, yanafanyika katika eneo la Tabata Segerea, katika eneo maarufu zaidi kwa jina hilo la Maluweluwe. Mratibu wa mashindano Rogers, watu wangependa kufahamu hizi timu 16 unazungumzia Azam FC, Simba, Yanga, Namungo na nani au
Ndio. Hapana. Hizi timu 16 tunamaanisha ni timu ambazo zinatoka kwenye viunga vya wilaya yetu ya Ilala, lakini na maeneo ya karibu, kwa sababu tumepata timu mpaka maeneo ya karibu ya Ilala kwa maana ya Temeke, zipo timu kama mbili, lakini nyingi zimetoka Ilala na sio timu za Premier League, ni timu ambazo za mitaani. Kwa sababu FREBU Cup yenyewe imetaka kugusa huku mtaani. Tunafahamu Premier League tayari kuna hatua imepigwa, kwa hiyo tunataka na huku chini hatua fulani ipigwe, ndio maana tukaanzisha FREBU Cup.
Ndio maana mkaanzisha FREBU Cup. Yes. Na mashindano haya, huu ni mwaka wake wangapi kuchezwa, ama kama ndio mwaka wake wa kwanza, ina muda gani FREBU Cup?
FREBU Cup 2024 ndio mwaka wake wa kwanza. Na mashindano haya yalianza hapo Juni tarehe 1 mwaka huu, na tunatarajia yataenda mpaka tarehe 14 Julai ndio mchezo wa fainali utafanyika. Kwa hiyo ni mwaka wetu wa kwanza kwenye hii media ya soka na tumeanza vizuri kwa kweli. Sasa hivi tumefikia leo tunacheza mchezo wa mwisho wa duru ya pili ya makundi, ambapo tunaingia duru ya tatu ambayo ya mwisho kufunga hatua ya makundi twende robo finali.
Mwenyekiti, mwenendo tangu mlipotoka mpaka leo hii tunakwenda katika mchezo wa kwanza katika kufunga hatua ya makundi ili tuelekee katika robo fainali.
Naam.
Mwenendo wa mashindano haya ya FREBU Cup sijui ukoje?
Ya, tunamshukuru Mungu, mwenendo ni mzuri. Vilabu hivi kama tunavyojua kwamba ni vilabu ambavyo vinatoka mtaani, lakini ni vilabu ambavyo vinaonyesha uweledi wa hali ya juu, na tumejifunza kitu kwamba pamoja na kwamba wanaonyesha hicho ambacho wanacho, wanatakiwa kupata kitu kingine zaidi ili wawe vizuri zaidi, ili tuweze kutengeneza timu nzuri na wachezaji wazuri katika ngazi za juu.
Maanake ni kwamba unataka kuniambia kuhusiana na labda nidhamu, namna ambavyo watu wanajiorganize kuja katika mechi na kuondoka, kuheshimu sheria zinazoongoza soka, lakini pia kuheshimu wote ambao wanashiriki katika mashindano haya. Hiyo hali yote imefikia katika hatua ya kuwaridhisheni
Kwa asilimia zaidi ya 70 imeturidhisha.
kwa asilimia zaidi ya 70.
Changamoto hazikosekani, lakini pale inapotokea changamoto huwa haraka sana, kama kamati huwa tunakutana na kufanya maamuzi, aidha timu kujirekebisha au kuiondoa. Lakini kwa asilimia zaidi ya 75 timu zinajitambua na zinafanya vizuri.
Timu zinajitambua zinafanya vizuri. Elia, wewe ni mmoja kati ya wadhamini wa mashindano haya.
Yes.
Ni nini haswa ambacho ulikiona ukasema kwamba tunapaswa kutia nguvu katika FREBU Cup 2024 ili soka liweze kwenda, lakini pia katika upande wako kama mdhamini uweze kupata ile thamani ya udhamini wako?
Okay, focus yangu haipo tu kwenye soka. Mimi ni mdau wa michezo kama ulivyosema awali, na nilipoona FREBU Cup waliponiletea wazo nikalichukua moja kwa moja, kwa sababu maono yangu makubwa sana yapo kwenye kuibua vipaji kuanzia chini. Kwa hiyo nilivyoona FREBU Cup na inadili na watu ambao wanatoka mtaani kabisa, hawa mimi ndio wazo langu la kwanza. Kwa hiyo nikaona kwa sababu nina nguvu ya kufanya, Si vibaya nikifanya na FREBU Cup, lakini pia sio huko tu, bado kampuni yetu tunafanya na vitu vingine na watu wengine ambao wanadili na michezo mingine tofauti tofauti. Yes.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu haswa, kwa sababu mnataka kuona vipaji kutoka chini vinainuka.
Kutoka chini, kwa sababu tunaona wadhamini wengi wanaanzia juu, wanashika hawa huku ambao tayari wameshafika level fulani wanaonekana, lakini sisi tunataka kufocus kuwaona wale ambao wako chini wainuke. Lakini pia kupitia sisi nafikiri kwa sababu ya connection zetu ni rahisi sana kwa wadhamini wengine kutuona tunafanya na tunafanikiwa wakaingia. Mwisho wa siku tuanze kushika hawa watu kutoka chini, twende nao mpaka huku juu ambako wanaweza kufika. Tutakuwa support kubwa sana kwa serikali na vyombo vingine ambavyo vinadili na michezo nchini.
Rogers,
Naam.
mtazamo wa wadhamini, lakini pia inawezekana akawa ndio mtazamo wa kwenu katika kutafuta vipaji ambavyo viko chini ili viweze kuonekana. Mkakati sasa unakuwa uko vipi wa kuweza kuvitambua hivi vipaji halafu kuvisogeza hapa juu, ikiwezekana viweze kufika katika ngazi kubwa zaidi?
Asante. Nadhani mkakati wetu mkubwa kuhusiana na hawa wachezaji, pale tuna kamati, timu ambayo kila siku yenyewe inakaa kuangalia katika kila mchezo mchezaji gani ambaye labda anafaa tuwe naye, na tunazingatia, tuna mazingatio ambayo tunafanya, kwa sababu huku mtaani unaweza ukakuta hata wachezaji wengine nao ambao tayari wameshapiga hatua wakaingia, lakini sisi focus yetu ipo kwa vijana, na tuna mpaka mwalimu ambaye anatusaidia wakati wa mchezo kuchagua vijana ambao sisi tutakuwa kama tuna manage huko baadaye. Ndio mkakati mkubwa wa FREBU. Sasa tuweze kuwatafutia sasa fursa ya kwenda kama ni nje au hapa hapa ndani, lakini kwenye kucheza sasa mpira ambao unalipa, kama tunavyosema slogan yetu, soka ni maisha. Kwa hiyo tunataka tuwasogeze kimaisha hawa wachezaji, hilo tunalifanya.
Hilo ndilo mnalifanya kwa kushirikiana na baadhi ya walimu.
Ndio. Ndio.
Mwenyekiti, nirejee kwako. Namna ambavyo mnakusanya timu shiriki katika mashindano kama haya, ni kwa kutoa tu matangazo kwa kuambia watu kuna FREBU Cup, ama ni kwa nyinyi ku identify timu na kuziambia kwamba timu hizi ndizo ambazo tunazotaka zishiriki? Kwa mfano, nazungumzia timu ambazo labda tayari zina academies zake, ama kama mnachagua tu kwamba bwana tunataka kwa umri fulani ndio watu fulani waje washiriki, ama mnaacha tu huru kwamba timu yoyote itakayokuwa basi iko huru kuja kushiriki?
Oh, nashukuru. Kwanza kwa kipindi hiki kitu ambacho tulikifanya na wazo letu lilikuwa ni kushirikisha Ilala ina kata 36. Katika kata 36 tukateua kata 7 za Tabata, Segerea hapo. Na katika kamati yetu tulichokifanya tulichukua vijana ambao wao wanashiriki sana katika michezo. Tukawashauri au wakatushauri kwamba tukichukua timu za aina fulani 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 zitakuwa ni zile ambazo tunazihitaji sisi, lakini ziko kwenye uwezo wa kuweza kucheza mashindano yetu na hazishiriki kwenye mashindano makubwa, kwa sababu nia yetu sisi FREBU vile vile ni kuzikumbusha timu kwamba katika wilaya hii ya Ilala, katika wilaya ya Ilala kuna chama cha soka, lakini wao hawashiriki mashindano yote, hawana taarifa. Kwa hiyo tukasema sisi tuchukue hizo timu ambazo hazishiriki mashindano ya ligi, tuanze nao, tuwapromote waweze kupanda kwenda kufika katika ngazi za wilaya, ili wachezaji wao nao waanze kuonekana kuanzia hapa chini kwenye mashindano yetu ya FREBU kuendelea kwenye mashindano ya wilaya.
Ya wilaya.
Ndio.
Rogers, FREBU Cup inashirikiana vipi na pengine timu ambazo tayari ziko katika eneo ambalo zimeshafahamika, katika maana ya kwamba kuwashirikisha kama ni makatibu wake, kama ni watu ambao katika mabenchi ya ufundi ya hizo timu, ili na wenyewe kuweza kuja kushuhudia kile kinachoendelea katika mashindano haya na kuongeza thamani kwa kuwatafutia sasa zile fursa wachezaji ambao wanakuwepo hapo?
Nadhani kwenye eneo hilo sisi kwanza tuna mtandao pamoja na viongozi wale wa timu, na kabla tujafanya mashindano haya tuliwaita wale viongozi waje, na baadhi yao walikuja. Changamoto ambayo ipo nadhani ni ile kasumba ya kwamba mashindano ya mtaani hayana hiyo hadhi, lakini wanapokuja wanakutana na hadhi tofauti.
Ambayo nadhani inaelekea. Kwa hiyo tunawahusisha hawa viongozi wa hizi timu na tunakuwa nao, na tuliangalia kweli hata mapokeo sisi, mimi karibia mechi nyingi nakuwepo, japokuwa na bano na majukumu mengine, nakuwa pale na naongea na wale viongozi na nawaambia waje na watu wao na vitu vingine, na hata zile timu ambazo zilikuwa zinasemeka labda zina fujo na nini, zote viongozi nazungumza nao, na siku ya mechi yao unaona kuna utulivu, na imefikia mahala sasa hivi mtu yeyote anaweza akaja kwenye mchezo kwa usalama kabisa akahudhuria, na nimeona baadhi ya viongozi ambao wanaanza kuja kwa ajili ya kuangalia, kwa sababu ni mashindano ambayo yameanza Juni hii, lakini sasa mwitikio wake unakuwa mkubwa, taarifa zinaenda mbali na tunapata wageni, na uzuri wanatutembelea, kama sio pale uwanjani wanaangalia, lakini hata tukifanya vikao vyetu pale kwenye ofisi zetu wanakuja na wanatupa mrejesho kwamba tunayaona mashindano na yanaenda vizuri. Kwa hiyo na wao pia wanatutia moyo, lakini taarifa kwa hawa viongozi zinafika karibia katika kila siku na katika kila mchezo.
Tugeukie kwako Elia kama mdhamini. Mosi, neno lako kwa watu wengine ambao wana nafasi kama ya kwako wewe katika fursa kama hizi za FREBU Cup, pengine labda na mashindano mengine kwa ajili ya kuiendeleza tasnia ya michezo hapa nchini, nini wito wako kwa watu wengine?
Mimi nafikiri vitu viwili. Cha kwanza nilisema ni kuona vipaji na kuvisupport kutoka chini.
Ndio,
Hilo ndilo la kwanza. Na la pili ni watu kuwa aware na kitu ambacho kipo ndani yake, kile kipaji ninachokizungumzia. Kwa sababu unaweza kuwa na kipaji ukashindwa kukitumia. Kwa mfano, unaweza kuwa na kipaji lakini hauna nidhamu ambayo inaweza kusababisha kile kipaji chako ukitumie. Kwa hiyo kupitia haya mashindano naweza kualika na watu wengine ambao pia wana uwezo wa kufanya chochote, kwa sababu udhamini ni uwezo wa kufanya chochote ambacho kitasupport. Tutie mkono, kwa sababu kwa umoja wetu tunaweza tukaibua hivi vipaji. Vitapunguza vitu vingi sana. Kuna watu watapata ajira humo na vitu vya aina hiyo. Hilo la kwanza. La pili, kupitia haya mashindano, mnavyozidi kufanya mashindano, hata wale ambao wana vipaji, hata wale ambao wanatumikia tasnia hiyo, ni rahisi sana kujua namna ya kuenenda na hivyo vitu. Kwa mfano, mchezaji anapokuwa anashiriki hivi vitu, kuna baadhi ya shule anaisoma kupitia yale mashindano. Nasema anasoma kwa maana ya kwamba atajifunza nidhamu ya ule mchezo, atajifunza baadhi ya sheria nyingi, same to mareferee, coaches na watu wengine wote, timu yote ambayo inafanya hivyo vitu. Kwa hiyo kwa kufanya hiki, naona tunaboresha kuanzia vipaji vya watu, tunafungua ajira na mambo mengine mengi ambayo yanaambatana na michezo. Kwa hiyo chochote unachoweza kufanya unapoalikwa kama hivi si jambo la kusita.
sio jambo la kusita. Mwenyekiti, kwa kumalizia, mwelekeo na mipango ya baadaye ya FREBU Cup, tunakwenda katika mchezo wa mwisho hii leo kwa ajili ya kuelekea katika robo fainali. Mipango yetu ikoje pengine baada ya kutamatika kwa FREBU Cup mwaka 2024?
Asante. Mipango ya FREB baada ya kutamatika kwa mashindano haya, cha kwanza ni kuwa na kituo cha michezo. Kuwa na kituo cha michezo, na ndani ya kituo cha michezo tunataka tuwe na seminars na mafunzo ambayo tutakuwa tunawafundisha hawa walimu wa vilabu, lakini vile vile viongozi wa vilabu, lakini vile vile na hata wachezaji. Kwa sababu tumegundua kitu kimoja kwamba hivi vilabu vya chini havina makocha, vina wahamasishaji.
Bila wahamasishaji.
Na ndio maana utakuja kukuta watu wengi wanaona kama mpira wa huku mchangani ni mpira wa fujo. Ni kwa nini? Kwa sababu lile benchi lililopo pale, wanachokitengeneza hapa ndio kinachotokea uwanjani. Sasa tunataka tutengeneze wataalamu ambao watakuwa sasa wanatengeneza timu na mpira unaonekana, na vile vile kuwa na uongozi wa vilabu ili kutengeneza vilabu ambavyo vinaweza kwenda mbali zaidi.
Nikushukuru sana mwenyekiti, nikushukuru sana mdhamini wa mashindano, nikushukuru pia mratibu wa mashindano ya FREBU Cup.
Asante.
Jina langu ni Moses Mohamed. Siri moja nikwambie kuhusiana na FREBU Cup, uwanja ambao FREBU Cup inachezwa, mimi binafsi nimewahi kucheza uwanja huo, lakini pia bila kusahau marafiki zangu wa karibu sana, namzungumzia Bena, namzungumzia Alex Babu pamoja na Idi Kiswamba, tumekiputa sana kwenye dimba la Maluweluwe. Mwenyezi Mungu amjalie mwisho mwema mzee Maluweluwe ambaye tayari ameshafariki dunia, alikuwa ni mmoja kati ya walimu wetu katika uwanja huo. Tunakwenda mapumziko mafupi, Viwanjani bado iko na wewe mpaka saa 6 kamili. Tafadhali usiondoke.